Kila mtu ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na ujumbe wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuweza kuona hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo, mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuuawa na watu ambao hawajulikani baada ya kuweza kutekwa Septemba 7 mwaka 2024, licha ya walio wengi wakisema kwamba watu ambao walikuwa wamewateka walionekana kwamba ni askari. Sasa hii imekuwa ni nzito kwa kila mmoja kuonyesha ni kwa namna gani jeshi la polisi limekuwa likihusika kwa namna moja ama nyingine, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea pia kupigilia msumari wa moto kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakihusika kwenye matukio kama haya. Sasa basi hii leo Samia ameweza kucomment na kutoa maelekezo kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na kulitaka jeshi la polisi lifanye upelelezi haraka iwezekanavyo ili kubaini hawa ni wakina nani ambao wamehusika kwenye tukio kama hili. Sasa Godbless Lema yeye ameweza kumjibu Rais Samia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea na kile ambacho alikuwa amekiandika. Kwanza ngoja nikujuze kile ambacho alikuwa amekiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Yeye aliandika hivi na nukuu hapa, amesema: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya ulinzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo alikuwa ameiandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kiongozi huyu wa Chadema kuweza kuuawa na watu ambao hawajajulikana mpaka hii leo. Sasa basi, Godbless Lema, mwenyekiti Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye pia ameweza kureply kuhusiana na kile ambacho amekiandika Samia. Amesema hauko serious na maisha ya watu Mheshimiwa Rais hata kidogo, lakini damu zote zisizo na hatia zitanena siku moja, kwa sababu wewe ndiye mkuu wa nchi. Mungu atautazama moyo wako na kufanya hukumu ya hatia zote za makusudi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Godbless Lema kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa ni kusomee maoni ya baadhi ya watu namna ambavyo wamecomment hapa kuhusiana na kile ambacho kimeendelea baada ya Lema kuweza kutoa maoni yake kwenye ujumbe wa Rais Samia. Amesema hivi, na nukuu hapa, mtu wa kwanza sema, kaka Lema, kwa kuongeza hapo naomba nikuonyeshe vile Allah anatukumbusha kwenye Qur'an ya 34 aya ya 5 mstari wa 5 hadi wa 6 katika surati ya Nisha. Hayo hapo chini ndio maneno matakatifu kwenye kurejesha nguvu na ari ya kuendelea kuitetea haki ya demokrasia kwenye nchi yetu. Mwingine anasema kwamba kutumia propaganda na udanganyifu wa kisaikolojia, serikali za kidikteta hutumia vyombo vya habari vya serikali kusambaza propaganda ili kuwafanya raia waamini kwamba madikteta wanafanya kazi kwa maslahi yao, hata kama wanapora rasilimali za umma au kukandamiza haki zao. Mwingine anasema mimi nampenda JPM, yeye hakuwa mnafiki, aliwachukua wapinzani na alifanya hivyo kwa maneno na matendo. Sisi wengine tulipogundua kwa kuwa hapendi kupingwa, tukakaa pembeni kuponya ubaya wetu. Changamoto wakati huo tunapenda mixed signal, hivyo wasioweza kupembua mambo wanadhani poa tu. Mwingine anasema Mungu fundi aliamua kuyaweka salama mataifa mawili Tanzania na Burundi, akamtoa John na Nkurunziza wa Tanzania, mkachezea nafasi. Anyway, kama Yesu hakuja kutengua Torati, basi naamini Mungu wangu ninayemwabudu ni mwaminifu, naamini ataipaa nafasi siku nyingine, kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema Mungu anasema damu ya mwanadamu aliyekaa na kumuumba haiwezi mwagwa na mwanadamu, itatia huko iliko, itawakataa waishio kwa amani hata siku moja. Ni madaraka ndiyo yanafanya tuishi kwenye taifa letu kama wakimbizi, hatukupenda bila haya ambayo yanatokea. Mwingine anasema Mungu wetu anatambua kuliko wakataji na wauaji wote ambao wamekuwa wakiendelea katika nchi yetu. Mwingine anasema true, na ile kauli yako ya zima zote washa kijani ndo inaanza kuelewa hivi sasa. Mwingine anasema kaka, fanya maombi kama kipindi kile, Mungu atasikia pia. Mwingine anasema umenena vyema kaka. Mwingine anasema alipo ni hapa pa duniani, damu ni nzito kuliko maji. Mwingine anasema inashangaza IGP na waziri husika bado wapo ofisini na najisikia raha sana. Mwingine anasema mtuhumiwa ni yeye atakayekuwa serious. Si unajua wachawi hawajawahi kukaa kwenye siti ya mbele. Mwingine anasema ukweli ni kwamba haiko serious na maisha ya Watanganyika. Mtu mwingine anasema kwamba tatizo lilianza hapa, yeye ndio suspect namba 1, sheria haramu. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akiendelea kutupia lawama kuhusiana na namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Sasa nikiendelea kusoma maoni ya baadhi ya watu, mwingine anasema mtuhumiwa namba 1 wa mauaji ya mzee Ali Kibao ni serikali. Mtu mwingine anasema kwamba Rais Samia, tunaomba utusaidie kwa namna moja ama nyingine kuhusiana haya ambayo yameendelea. Mwingine anasema leo umesikia, hatunyamazi mpaka useme nini hatimaye haya mambo. Tunaomba pia mfukuze kazi yule kijana wa UVCCM, ana kiburi sana. Mwingine anasema kuagiza na kuleta taarifa ni moja, lakini lazima unachohubiri kuhusu 4Rs zako jukwani vionekane kufanya. Haviwezi kuhubiri amani wakati umeficha mapanga kwenye koti. Watu wanatekwa na kupotezwa, wanajitokeza kusifia polisi na kusema matukio ya utekaji ni drama, haiwezekani. Kwa hiyo kila mmoja ameonekana kwamba amechukizwa na hiki ambacho kimeendelea, ikiwa asilimia kubwa ya vijana amekuwa akionekana kutekwa katika mazingira ya kutatanisha. Mwingine anasema unatoka nyumbani unaiaga familia yako, yani watoto na mkeo, kuwa unaenda kazini, kazini kwenyewe kumbe unaenda kuteka mzee wa watu na kumwaga tindikali, yani unamuua kwa kifo chenye maumivu makali. Familia yake inahuzunika, chama chake, ndugu jamaa na marafiki mbali wanahuzunika. Mwingine anasema hii picha inahusu nini kwa aliyeelewa. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Rais, habari, tumefarijika kusikia kauli yako, pole pamoja na maagizo ya kuleta taarifa ya matukio. Mheshimiwa, wewe ndiye mwenye dhamana ya uhai na usalama wa raia kwa mujibu wa katiba. Haya matukio yana sura nyingi na mojawapo ni kuhusishwa kwa vyombo vya usalama. Mwingine anasema serikali ya huyu mama itamaliza Watanzania wengi. Mwingine anasema hakika rais wetu mpendwa kaongea kwa uchungu sana na hasira kali sana. Kwa jinsi rais alivyoumia ndivyo hata sisi wananchi tumeumia sana, na hakika vyombo vya usalama vitafanya kazi kwa weledi, haki ya ndugu Mohamed itapatikana. Mwingine anasema tunaomba pia ufute ile sheria ya TICC iliyopitishwa bungeni kama kweli una dhamira ya kumaliza hii changamoto ya watu kutekwa. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa ni mengi, kila mmoja akionekana kwamba ameguswa na hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.